Habari yako, nisikilize nikueleweshe karata anayoicheza Mrusi na Mchina katika mgogoro huu unaoendelea kati ya Iran, Marekani pamoja na Israeli. Kwanza kabisa, mimi ninaitwa Robin Recho, mchambuzi wa masuala ya geopolitics Afrika Mashariki. Sasa nakuchambulia jinsi ambavyo jiografia ya siasa inavyochezeka hapa. Kwanza kabisa, ili uweze kuelewa, nitakuanzia na tukio lililotokea juzi pale Umoja wa Mataifa, ambapo lilipitishwa azimio lililotakiwa kupigiwa kura na wanachama 15 katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na katika hao wanachama 15, wanachama 13 walipiga kura kupitisha azimio Iran wasipige mataifa ya Kiarabu. Lakini wanachama wawili ambao ni Mrusi na Mchina wao hawakupiga kura kabisa. Mmenielewa? Lakini na kwa nini hawakupiga kura? Kwa sababu hoja yao ilikuwa ni kwamba hatuwezi kupiga kura katika hili azimio wakati hili azimio lilitakiwa kwanza kabisa liwe la kuikemea Marekani na Israeli kuishambulia Iran kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Warusi na Wachina hawakupiga kura kwa sababu hawakuliunga mkono hili azimio. Lakini hapo hapo Warusi na Wachina wana kura ya veto katika hilo baraza. Kwa hiyo wana uwezo na nguvu zote za kupinga azimio lolote lisipitishwe. Lakini hiyo juzi hawakutumia veto yao kupinga ili azimio lisipitishwe. Kwa nini hawakutumia veto yao wakati walikuwa na uwezo wa kupinga azimio lisipitishwe? Hapo sasa iko hivi. Warusi na Wachina hawajagombana na mataifa ya Kiarabu. Wana ushirika mzuri na mataifa ya Kiarabu yale yaliyoko pale Ghuba ya Uajemi. Mchina ni mteja wao mzuri sana wa nishati na Mrusi ni mfanyabiashara mwenzao wa nishati. Wako katika umoja mmoja ambao unaitwa OPEC Plus. Huu ni umoja wa wauza mafuta duniani. Na Mrusi na Saudi Arabia wana nguvu sana katika huo umoja. Kwa hiyo wanategemeana katika huo umoja kwa ajili ya mambo mbalimbali, hasa hasa kama mikakati ya kupanga bei ya mafuta duniani iweje, soko la mafuta liendaje duniani. Kwa maana hiyo, Mrusi na Mchina hawana ugomvi na mataifa ya Kiarabu. Ndio maana hawakuzuia lile azimio. Lakini pia hapo hapo Mrusi na Mchina ni marafiki wa Iran. Iran ni ya muhimu sana kwao kuliko hata haya mataifa ya Kiarabu. Ndio maana hawakutaka kupiga kura kuunga mkono lile azimio. Kwa hiyo walichokicheza, hizi karata walizocheza juzi Mrusi na Mchina ndani ya Umoja wa Mataifa ilikuwa ni kuridhisha pande zote mbili za marafiki zao. Waliwaridhisha Waarabu kwa kuto kuzuia ili azimio na wakamridhisha Iran kwa kuto kupiga kura kabisa katika hilo azimio. Umenielewa? Kwa hiyo kukawa hakuna malalamiko, Iran wakaridhika, lakini pia na Waarabu wakaridhika. Kwa hiyo Mrusi na Mchina wakakaa katikati. Kama ambavyo Mrusi na Mchina hawakugombana na haya mataifa ya Kiarabu, hata Irani naye hajawahi kugombana na haya mataifa ya Kiarabu na amekuwa akiishi nao vizuri, na mfano nchi ya Qatar wamekuwa wakishirikiana na Iran katika biashara ya gesi. Kwa hiyo ndio maana Iran naye huwa anawaambia Waarabu kwamba sina tatizo na nyie. Kwa hiyo Waarabu sasa hivi wanaingizwa katika matatizo kwa Iran kutokana tu na Marekani na Israeli. Umenielewa? Lakini Iran naye hana tatizo. Kutokana na hilo ndio maana Iran hata walipoona Urusi na Mchina hawajazuia lile azimio, Iran hawakukasirika kwa sababu walijua kabisa kwamba Warusi wa China na sisi wenyewe wa Irani uwaga hatuna matatizo na hao Waarabu. Kwa hiyo walimuelewa Mrusi ambavyo na Mchina ambavyo hawakuzuia hilo azimio, lakini pia walifurahi kuona Mchina na Mrusi hawajapigia kura hilo azimio. Pengine utajiuliza kati ya Iran na mataifa ya Kiarabu pale Ghuba ya Uajemi, nani ni wa muhimu sana kwa Mrusi na Mchina? Niko hapa kwa ajili ya kukujibu. Mataifa ya Kiarabu pale Ghuba ya Uajemi yana mafuta na gesi na Mrusi ana mafuta na gesi. Kwa hiyo hawa ni wafanyabiashara wenzie. Katika engo hiyo ya kufanya biashara, Mrusi ana umuhimu, anawaona ni wa muhimu mataifa ya Kiarabu, lakini hayana umuhimu kwa Mrusi kama ilivyo Iran. Na hayana umuhimu kwa Mrusi kama hata Israel haina umuhimu kwa Mrusi kama ilivyo Iran, japo Israel pia haina ugomvi na Mrusi. Umenielewa? Iran Ina umuhimu zaidi kwa Mrusi hata kama Mrusi anachekeana na hawa Waarabu, kwa sababu Mrusi hawezi kuwaamini hawa Waarabu 100%, anawaamini kidogo sana kwa sababu tu ya biashara, kutokana na kwamba Waarabu ni washirika wakuu wa Marekani. Umenielewa? Ambaye Marekani ni adui mkubwa wa Mrusi kijeshi. Katika nchi ya Urusi, Urusi ni nchi yenye ardhi kubwa kuliko mataifa yote duniani. Mule ndani kuna majimbo makubwa sana ambayo yanaweza yakalingana mpaka hata na nchi yetu. Jimbo moja la Urusi linaweza likalingana na Tanzania nzima. Kwa hiyo ile ni nchi kubwa sana. Na kuna majimbo humo ndani ambayo yana watu wenye dini tofauti, rangi tofauti, asili tofauti. Sasa kuna majimbo ambayo yana Waislamu 90% kama jimbo la Chechnya, jimbo la Dagestan na jimbo la Ingushetia. Sasa haya majimbo yenye Waislamu wengi zaidi hata ya 90%, Mrusi ili ayaridhishe ni lazima ahakikishe na mahusiano mazuri na mataifa pia ya Kiislamu pale Mashariki ya Kati, ili yale majimbo yenye Waislamu wengi pale Urusi yapate kutulia na kuridhika. La sivyo, ikitokea namna gani vipi, Mrusi huwa anapata tabu katika kubalance. Kwa hiyo ndio maana Mrusi huwa anawachekea mataifa ya Kiarabu. Asipowachekea mataifa ya Kiarabu huwa yanatuhumiwa kufadhili vikundi vya kigaidi katika yale majimbo ili kuwahamasisha wafanye amsha amsha ya majimbo yale kujitenga na Urusi. Kwa hiyo Mrusi huwa inabidi ayachekee mataifa ya Kiarabu. Lakini kutokana na kwamba Irani ni muhimu zaidi kwa Mrusi, basi Mrusi anawachekea Waarabu mchana, lakini usiku habari zinasemekana kwamba usiku anawakandamiza. Kivipi? Habari zinasemekana kwamba Mrusi ndio macho ya Iran pale sasa hivi katika vita hii inayoendelea. Macho ya Iran ni Mrusi. Habari zinasema kwamba Mrusi ndo anashiriki kwa asilimia kubwa sana katika ujasusi kuhakikisha Iran anafahamu target zake ziko wapi. Hivi ndivyo habari zinavyosema. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba target zinazopigwa na Iran katika haya mataifa ya Kiarabu, kuna fununu zinasema Mrusi ndo anamrahisishia Iran kufahamu zilipo zile target katika mataifa ya Kiarabu. Kwa hiyo unaona Iran ni muhimu sana kwa Urusi kuliko mataifa ya Kiarabu. Na Mrusi nyuma ya pazia atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba Iran anashinda hii vita, kuhakikisha kwamba serikali ya Iran haidondoki, kwa sababu Iran ndo nchi pekee iliyobaki ambayo inampa Mrusi nguvu ya control pale Mashariki ya Kati. Mataifa mengine yote pale Mashariki ya Kati yako mikononi mwa Marekani. Hivyo Mrusi hawezi kuachia serikali ya Iran ikadondoka, serikali pekee inayompa nafasi ya kuwa na yeye na control Mashariki ya Kati. Iran ni muhimu sana pia kwa China. China akilinganisha Iran pamoja na mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Kiarabu of course ni sehemu anayoenda kununua nishati. Lakini zaidi ya hapo hakuna umuhimu mkubwa sana kwao kama umuhimu ulioko kwa Iran na Mchina. Mchina anaitazama Iran kama sehemu kuu anayokwenda kununua nishati pale Mashariki ya Kati. Anapata mafuta ya Iran kwa bei nafuu kwa sababu Iran ina vikwazo vya kiuchumi. Kwa hiyo Mchina anafanya kila awezavyo serikali ya Iran isidondoke, kwa sababu ikidondoka, ikiingia mikononi mwa Marekani, maana yake ni kwamba Marekani atapata control zaidi ya mafuta ambayo Mchina alikuwa akiyapata kwa bwelele. Maana yake ni kwamba hii itamgharimu Mchina. Of course anazo sehemu nyingi za kupata mafuta, hasa Urusi, lakini hapo Iran pia palikuwa panamsaidia sana. Kwa hiyo Mchina hataki Marekani apate control na mafuta ya hapo Iran. Na pia kama ilivyo kwa Mchina, kwa Mrusi, basi na kwa Mchina hivyo hivyo. Iran ndio nchi pekee ambayo Mchina anaiamini kuweza kupata upenyo wa kuingia Mashariki ya Kati. Mataifa mengine yote ya Mashariki ya Kati yako mikononi mwa Marekani. Hivyo na yeye Mchina atafanya jitihada zote kuhakikisha serikali ya Iran haidondoki. Mwanzoni niliwaambia Mrusi ndio macho ya Iran katika hii vita. Mchina yeye ndo ambaye anasindikiza makombora ya Iran yakapige target zilizokusudiwa. Kwa hiyo Mrusi anamsaidia Iran kuona, alafu Iran ananyanyuka kwenda kupiga, anaongozwa na Mchina kwa sababu Iran anatumia system ya Mchina, yani mbadala wa GPS inaitwa Beidou, ndo anaoitumia Iran kwa ajili ya kuhakikisha makombora yanaenda kupiga target zilizokusudiwa. Mimi ni Robin Rachel wa Robin Media. Hii ni Robin Media.